Leo nataka nikwambie kwamba nyota yako, mwanga wa maisha yako, utajiri wako, ili vikuandame, visichukuliwe, uzidi kung'ara, iwe ni kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi au chochote unachokifanya. Anza leo kutamka mambo ambayo unayahitaji kwenye maisha. Unataka ufanikiwe, lakini wewe kila siku unasema mimi ni maskini. Unataka ufike mbali, unasema hivi mimi kweli nitafika? Unataka utoboe, unaanza kujiuliza maswali, hivi kweli nitatoboa? Inawezekana unataka umiliki pesa, umiliki utajiri, umiliki nyumba, lakini unasema hivi mimi kweli nitafia kwenye nyumba za kupanga? Sasa nataka ubadili hayo maneno, nataka ubadili hizo kauli, nataka ubadili jinsi unavyojitamkia. Maneno yako yale unayojitamkia ni roho, tena ni matokeo. Ukibadili maneno yako utapata matokeo chanya. Ukibadili maneno yako utapata maneno, utapata vitu unavyohitaji. Maneno yako ndo kitu unachokihitaji, ila ukitamka mabaya, mabaya yatakuandama. Ukitamka mazuri, mazuri yatakuandama. Pesa unayoitaka ipo kwenye maneno yako, misimamo yako na kauli yako. Utajiri unaoutaka upo kwenye kitu unachokitamka sasa hivi. Unataka pesa shilingi ngapi? Sema mimi nataka milioni 10, nataka bilioni 10 kuja kuisha mwaka huu au kuja kuisha mwezi huu, alafu nenda ukafanye kazi. Pesa hizo unazozitaka zitakuja, lakini ukiona hauwezi, na maana hata milango ya kufanikiwa itafungwa. Ukiwa na uhakika kwenye maisha, chochote unachokihitaji kinakuja. Usipoweza kukata tamaa, usipoweza kuogopa wabaya wanaokuandama, usipoweza kuogopa maneno ya watu wanaokusemea, usipoweza kuogopa kauli za watu, usipoweza kuogopa hali inayotokea kwenye maisha yako, usipoweza kuogopa jambo lililokuja kukuumiza kwenye maisha, utafanikiwa. Watu wanaoshika hali, maneno, mazingira, vitu wakaviweka kwenye maisha yao, wamekuja kubadilika na kuwa kama vile wanavyoviona. Leo unaona giza mbele yako, wewe anza kutamka nuru, giza litaondoka. Unaona hasara mbele yako, anza kutamka faida, hasara itaondoka. Chochote unachokihitaji jamani, kipo kwenye mikono yako mwenyewe, kipo kwenye ulimi wako mwenyewe, kipo kwenye fikra zako mwenyewe. Utajiri, kibali, cheo, mafanikio, yote yapo kwenye nguvu ya ulimi wako. Leo ukibadili kauli yako, utabadili maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Haya ninayokwambia nimesha experience mara nyingi tu. Kuna kipindi kwenye maisha nilikuwa ni mtu ambaye nimekata tamaa kabisa. Nilikuwa ni mtu ambaye naumwa kila wakati. Nilikuwa ni mtu ambaye natembea kila hospitali yoyote unayoijua hapa duniani. Lakini baada ya kujua siri ya uponyaji, siri ya mafanikio, siri ya ushindi, mpaka leo sijawahi kuteseka maisha yangu yote. Na wewe leo ukibadili jinsi unavyojiona, unavyojitamkia na unavyojinenea, utabadili historia ya maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Lazima uwe ni nyota inayong'ara. Lazima uache historia ya kudumu hapa duniani. Ni lazima ufanye jambo leo ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Asante.